Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tena katika kutabaruk kupata mawili matatu yanayohusiana na amri ya swala, na bila shaka tutaendelea sehemu ambayo tulishia jana, na jana tulishia nguzo ya tano ambayo arukuu, na leo tunaingia nguzo ya sita. Anasema asadisu, nguzo ya sita, atumaninatu fihi, ni kutulizana katika hiyo nguzo ya tano ambayo ni arukuu, bihaithu yanfasilu raf'uhu an huwihi, kwa kiasi ambacho ni vina yanfasilu, yani vinapambanuka, yani kuna pambanuka kunyanyuka kwake kutokana na yani kutokana na kuporomoka, yani kunatengana, yani isiwe mtu ananyanyuka na anaporomoka, ni mtu aweza hata kutafsiri hapa akasimama, hapa kaporomoka, yani sio hivyo, yani kiasi ambacho yanfaslu, yani kuna pambanuka, rafuhu, kunyanyuka kwake, an huihi, kutokana na kuporomoka kwake, yani vitu yani kupambanuke, yani kana hapa kasimama na hapa anaporomoka, bi an tastaqira, yani anapotafsiri, yani uko atumanita hiyo atumanina tu fihi bi an tastaqira a'dha'uhu, yani vitulizane viungo vyake, kabla raf'ihi, kabla ya kunyanyuka kwake. Wayaqulu, na atasema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ametakasika Mola wangu mkubwa na shukurani ni zake. Thalathan, atasema hivyo mara tatu. Wala yazidu limamu, na wala hatozidisha imamu alaiha, yani katika zaidi ya hiyo mara tatu, hatozidisha idadi hiyo, idadi yake itakuwa tatu tu basi. Wayazidu almunfaridu, na atakuwa atazidisha mtu ambaye anaswali peke yake. Allahumma laka rak'atu, ewe Mwenyezi Mungu kwako nimerukuu, wabika amantu, na kwako nimeamini, walaka aslamtu, na kwako nimesalenda, nimejisalimisha. Khasha laka sam'i, vimenyenyekea kwako wewe, yani usikivu wangu ni masikio yamenyenyekea kwako wewe, wa basari, na macho yangu, wa mukhi, na ubongo wangu, wa azmi, na mifupa yangu, wa asabi, na mishipa yangu, wama staqallat bihi qadami, na kile ambacho kimepata uzito kutokana na hicho, yani unyayo wangu. Maana nakusudia kiwiliwili chote hiki, kiwiliwili maana ndio kimepata uzito kwa unyayo. Lillahi rabbil alamin, yani vitu vyote hivyo ni kwa vimenyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe wote. Asabiu, nguzo ya saba, al-i'tidalu, ni kulingana sawa sawa, kusimama hali ya kuwa kulingana sawa sawa. Wa huwa an yauda ila ma kana alayhi qabla rukui, na hiyo itidali hiyo an yauda nako ni kurejea au arejee, ila makana alayhi, katika pale ambapo alikuwa juu yake, kabla rukuu, kabla ya kurukuu, yani kabla ya kurukuu alikuwa akasimama, akasoma sura Fatiha, akasoma na sura nyingine, ndo akarukuu. Sasa arudi pale ambapo alikuwa kabla ya kurukuu. Athaminu, ya nane, atumanina fihi, ni kulingana sawasawa, yani kutulizana ndani ya hiyo nguzo ya saba. Wa yusanu rafu yadaihi, na inasuniwa Kunyanyua mikono yake miwili, hadha mankibaihi, mkabala na mabega yake mawili, sawa na mabega yake mawili. Maa bitidai rafi rasihi, pamoja na kuanza kunyanyua kichwa chake, qailan, hali ya kuwa ni mwenye kusema, samia Allahu liman hamida, amemsikia Mwenyezi Mungu yule ambaye amemshukuru. Rabbana lakal hamdu, ewe Mola wetu shukrani ni zako, yani shukrani ni zako. Mil as-samawati, ujazo wa mbingu, wa mil al-ardhi, na ujazo wa ardhi, wa mil mashita, na ujazo wa kile utakachokitaka, min shay'in ba'du, katika kitu baada ya hivyo ni nilivyovitaja hivyo. Maana labda nakusudia ni kama labda kuna vitu vingine ambavyo mimi sijavitaja, basi mpaka hivi hapo hivyo. Wayazidu almunfaridu, na atazidisha yule ambaye anaswali peke yake. Ahla thanai wal majdi, ewe mwenye sifa na utukufu. Wayazidu almunfaridu, na atazidisha yule ambaye anaswali peke yake yule. Wamila mashita min shay'in ba'du. Wayazidu almunfaridu, na atazidisha yule mwenye kuswali peke yake. Ahla thanai wal majdi, ewe mwenye sifa na utukufu. Ahaqu ma qala alabdu, ni ya kweli aliyosema mja. Wa kulluna laka abdun, na sisi wote kwako ni waja. La mani lima a'taita, hakuna kizuizi katika kile ambacho umekitoa au katika lile ambalo umelitoa. Wala mu'tiya lima mana'ta, wala hakuna wa kutoa katika kile ambacho wewe umezuia. Wala radda lima qadaita, wala hakuna mwenye kupinga katika lile ambalo umehukumu, katika lile ambalo umehukumu. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, wala haitomfaa mwenye cheo kwako wewe cheo chake. Wala yanfa'u dhal jaddu minkal jaddu, wala haitomfaa mwenye cheo, haitomfaa minka aljaddu, kwako wewe cheo chake. Wa yusannu alqunutu, na inasuniwa kunuti fi i'tidali thaniyati subhi, katika i'tidali ya rakaa ya pili ya swala ya asubuhi, swala subhi, swala alfajiri. Wa huwa, na hiyo kunuti hiyo ni kusema Allahumma hdini fi man hadaita, e Allah niongoze niwe miongoni mwa wale, niongoze katika wale ambao umeongoza, niongoze katika wale ambao umeongoza. Waafini fi man afaita, na nisamehe, nipe afya katika wale ambao umewapa afya, nipe afya katika wale ambao umewapa afya. Watawallani fi man tawallaita, na unitawalie mambo yangu kama ulivyowatawalia wale, yani kama ulivyowatawalia, manake wacha Mungu hao watu waliopita, yani akitawalia mambo yako manake na kwa kila kitu juu yake. Kwa na mimi unitawalie mambo yangu kama ulivyotawalia au wacha Mungu waliopita. Wabarik li fima a'taita, na nibariki mimi katika kile ambacho umenipa. Waqini sharra ma qadaita, na nikinge mimi shari ya kile ambacho umekihukumu. Fa innaka taqdi wala yuqda alaika, kwani hakika yako ye Allah unahukumu na wala hapahukumiwi juu yako. Innahu la yadhillu man walaita, hakika yake hadhaliliki yule ambaye umemfanya kuwa walii. Na hapa inakuja ile aya, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ndio nakuja hapa, la yadhillu man walaita, hadhaliliki yule ambaye umemfanya kuwa walii. Wala ya'izzu man adaita, na wala hawi mtukufu yule ambaye umemfanya kuwa dhalili, hawi mtukufu hata akiwa na hela kiasi gani, kama umemfanya dhalili hawi mtukufu.
Au akiwa na cheo kiasi gani, ukimfanya dhalili hawi mtukufu. Ya Allah, tuongoze na sisi utufanye mawalii, tusiwe miongoni mwa hawa ambao umefanya kuwa madhalili. Amina ya Rabbi. Tabarakta rabbana wa ta'alaita, umetukuka Mwenyezi Mungu, umetukuka ewe Mwenyezi Mungu, wa ta'alaita, na umetukuka, yani utakasifu pia ni wako. Umetukuka Mwenyezi Mungu na umetakasika, yani na umekuwa mtukufu zaidi. Falakal hamdu ala ma qadaita, basi shukrani ni zako juu ya kile ambacho umekihukumu. Astaghfiruka wa atubu ilaika, ninakuomba msamaha na ninatubu kwako, na kwako ninatubia. Atasio, nguzo ya tisa, asujudu marataini, na ni kusujudu mara mbili. Wa huwa, na huko kusujudu mara mbili, wa huwa mubasharatu mawdhi sujudi, nako ni kuvaana, yani kuvaana na mawdhi sujudi, na sehemu ya kusujudu, kuvaana na sehemu ya kusujudu, yani kuambatanisha, sehemu ya kusujudu, bibadhi jabahatihi, kwa sehemu ya paji lake la uso, kwa sehemu ya paji lake la uso, ma tahamulin yasiri, pamoja na kutia uzito, yani kukandamiza, pamoja na kukandamiza au kutia uzito kidogo. Wartifa'u asafilihi ala aalihi, na kunyanyuka chini yake dhidi ya juu yake. Maana hapo katika kusujudu kichwa kipo juu, sasa kichwa ndio kinabidi kiwe chini, alafu chini maana kwenye kiuno hapa, maana ndio pako chini, kwa hiyo pawe juu. Kwa hiyo kisujudu juu kwako panakuwa chini na chini panakuwa juu. Wa wad'u butuni asabi'i rijlaihi, na kuweka matumbo ya vidole vya miguu yake miwili, wa rukbataihi, na magoti yake mawili, wa baadhi butuni kafaihi, na baadhi ya matumbo ya viganja vyake vya mkono. Wayaqulu, na atasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ametakasika Mola wangu aliye juu na shukrani ni zake. Thalathan, atasema hivyo mara tatu. Wayazidu alimamu, na atazidisha, wala yazidu alimamu, na wala hatozidisha imamu. Wayazidu almunfaridu, na wayazidu almunfaridu, na atazidisha yule mwenye kusali peke yake, atazidisha kusema Allahumma laka sajadtu, ewe Allah kwako nimesujudu, wabika amantu, na kwako nimeamini, walaka aslamtu, na kwako nimesarenda. Sajada wajhi, umesujudu uso wangu, lilladhi khalaqahu, kwa yule ambaye kumsujudia yule ambaye ameuumba, wasawwarahu, na akautia sura, washaqa sam'ahu, na akapasua masikio yake, yani akawa anasikia, maana alikuwa asikii, alikuwa masikio lakini akawa asikii, kwa Mungu akayapasua akawa anasikia. Basarahu, na hivyo hivyo alikuwa na macho lakini alikuwa haelewi kitu, kwa hiyo akawa anaona. Bihaulihi, kwa uwezo wake Allah, wa quwwatihi, na nguvu zake Allah. Tabarakallahu, ametukuka Mwenyezi Mungu, ahsanul khaliqina, mzuri zaidi ya wenye kuumba. Wayadau yadaihi fi sujudihi, na ataweka mikono yake miwili katika kusujudu kwake, hadhi wa mankibaihi, mkabala na mabega yake, mkabala na mabega yake. Sasa anachukua nafasi kubwa kwenye kusujudu mpaka mtu mwingine apate nafasi ya kusujudu naye, na yake katikati, afu kulia kwake na kushoto kwake kwa watu ambao wanachukua nafasi kwenye kusujudu, yani mikono ile, sasa yeye atapata nafasi yake ya kusujudu.
Kwa mambo kama madogo madogo yanabidi tuelewe. Fa in sajada ala muttasilin, basi akisujudu katika kitu yani chenye muttasil bihi, chenye kuungana na yeye, akisujudu juu ya kitu chenye kuungana na yeye, muttasil bihi, yataharaku biharakatihi, iko kitu chenye kuungana na yeye kinatikisika kwa kutikisika kwake, fi qiyamihi wa qu'udihi, katika kusimama kwake na kukaa kwake. Lam tasiha salatuhu, haitosihi sala yake. Hapa anamaanisha kitu chenye kutikisika kutokana na kutikisika kwake ni kile kitu ambacho yeye akisujudu anasujudu nacho, yani maana hapa anamaanisha mfano kilemba au kofia. Mtu anavaa kofia mpaka hapa sehemu ya kwenye kusujudu, kwa hiyo akisujudu na chenyewe kinasujudu, akinuka yani kinatikisika, tofauti na jamvi au msala. Msala pale ukiweka pale ukikaa ndo umekaa wenyewe utikisiki, maana ukisujudu labda ndo kidogo unaweza ukatikisika, lakini ukisimama wenyewe pale pale. Lakini kilemba au mikono mirefu, yani nguo za kanzu zile ambazo za mikono mirefu, na mtu akisujudu mpaka baadhi ya nafasi yani kwenye nguo yake inachukua pale, yani anasujudia. Kwa ile ndo haitakiwe. Lam tasiha salatu, akifanyia hivyo sala yake haitosihi. In fa'ala dhalika aliman bitahrimihi, sala yake itakuwa isihi. In fa'ala dhalika, akifanya hivyo aliman bitahrimihi, hali ya kuwa ni mwenye kujua uharamu wake, au jahilan, au hali ya kuwa ni jahil, yani kagingikiwa hafahamu, au nasian, au hali ya kuwa amesahau, ni mwenye kusahau. Lam tabtul, haitobatilisha swala yake, swala yake itakuwa bado ipo, lakini wayajibu iadatu asujudi, inapasa yani ni wajibu kurudia kusujudu, kwa sababu ile rakaa maana itakuwa haijakamilika. Ili kamilike ipatikane sijida ya pili, ipatikane sijida ya pili. Fa in lam yataharrak biharakatihi jaza, ikiwa haitotikisika kutokana, yani haitotikisika kwa kutikisika kwake, basi itajuzu. Al-ashiru, nguzo ya 10, atumaninatu fihi, ni kutulizana katika nguzo ya 9. Alhadi ashara, nguzo ya 11, aljulusu baina sajidataini, ni kukaa baina sijida mbili. Athani ashara, nguzo ya 12, atumaninatu fihi, ni kutulizana katika nguzo ya 11. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake, an yajlisa muftarishan, akae hali ya kuwa ni mwenye kukalia mguu, mwenye kukalia mguu, mwenye kukalia mguu. Wadian yadaihi ala fakhidhaihi qariban, hali ya kuwa ni mwenye kuweka mikono yake miwili juu ya mapaja yake mawili, kariba, mwenye kuweka juu ya magoti yake mawili, kariban min rukbataihi, karibu ya magoti yake mawili. Wadian, hali ya kuwa ni mwenye kuweka yadaihi, mikono yake miwili, ala fakhidhaihi, juu ya mapaja yake mawili, kariban, karibu, min rukbataihi, karibu katika yani kutoka kwenye magoti yake. Qailan, hali ya kuwa ni mwenye kusema rabbi ighfirli warhamni, ewe Allah nisamehe mimi, warhamni, na nirehemu mimi, wajburni, na niunge kimawasiliano, niunge, warzuqni, na niruzuku mimi, niruzuku, Nipe riziki, wahdini, na niongoze, waafini, na nipe afya, waafu anni, na nisamehe mimi. Wayusanu an yajlisa baina sajidataini jasatan khafifa, na inasuniwa baada ya sijida mbili kikazi chepesi, yani kikazi kidogo. Fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, yaqumu anha, katika kila rakaa ambayo atasimama. Alafu kitu kingine hapa ni sawa, hapa tumesoma sasa hivi hapa aliftirashu, yani iftirashu ndo wajisu muftarishan wadhian, yani baina daya, yani hii muftarish ni kikazi yani maana kukalia mguu, alafu atawarruk maana yake iftirash tumesema kukalia mguu, alafu tawarruk ndo kukalia tako. Lakini kule mwanzo nilikosea nikasema tarabu ile ndo nafikiri kama kukalia mguu, nafikiri kama hivyo kitu kama hicho nisema hivyo, au kama sio hivyo nikasema kukalia tako, lakini ile haipo. Nisema kukalia tako ile hapana, yani mkao ule ni mkao yani mkao kama ule wa mbwa ule unaitwa tarabu nafikiri. Yani tusoma kwenye hii furdhu salati kwamba mtu ambaye hawezi kusimama falyaqud kaifa shaa, kaifa shaa. Yani mstari wa ngapi? Mstari ukurasa kwenye kitabu changu hapa, ukurasa wa 8 mstari wa 6, falyaqud kaifa shaa, lakini aliftirashu afdal, maana kukalia ndo kukalia mguu afdal min tarabu, yani bora zaidi kuko kukaa hii tarabu, yani kikao mkao kama ule anakaa mbwa, yani una magoti yako mawili, yani miguu yote maana na kifupi na kwa imelala, yani kama ule mkao wa mbwa ule mkao pale ule, yani mkao ni wa karaha. Kwa mkao katika swala ni mili iftirash na tawarruk. Kwa iftirash ni ndo kukalia mguu na tawarruk ndo kukalia tako. Hii tarabu ni mkao wa mbole. Inshallah semeni kwa hilo tu pamoja na ndo kusoma huko inshallah. Shukrani kwa nami muda wote huu. Inshallah Mungu akujalia, inshallah tutakutana tena siku nyingine. Shukrani lakum.